Rocky City Marathon ni mashindano makubwa yaliyofanyika tarehe 24 mwezi wa 9 2021. Yamekuwa yana mvuto wa aina yake hasa kwa kuwagusa zaidi jamii. Safari Diary of a Native hatukuishia hapo, pia tuliweza kuona kwa jicho la ustadi mara baada ya kuona washiriki wengine walioleta hamasa kubwa kabisa ni timu ya Albinism Sport Club ya Wananyamala Dar es Salaam, ambao walipata fursa ya kualikwa katika mashindano ya East Africa Sport and Tourism Challenge yaliyotarajiwa kupigwa katika mji wa madini Geita tarehe 14 hadi 18, itakayoshirikisha michezo mbalimbali ikiwemo mbio za baskeli kwa wanawake, mipira wa miguu kwa watoto kuanzia umri wa miaka 5 hadi 20.
Kwa majina naitwa Joseph Sinda Magutu, ni katibu mkuu wa Albinism Sports Club. Kwa kweli tunashukuru sana watu wa Rock City walioandaa mashindano ya Rocky City Marathon kwa sababu yameweza kutupa fursa ya kukutana na wadau mbalimbali. Kama hivi tumeweza kukutana na dada Isabela. Kwa kweli tumezungumza mambo mengi sana ambayo yatatuwezesha kuweza kutangaza utalii wa ndani na utalii wa nje. Hii ni fursa muhimu sana kwa Watanzania na sisi kwetu kwa watu wenye ualbino, kwa sababu tunapokutana na wadau mbalimbali tunaweza kubadilishana mawazo ni namna gani ya kutumia michezo kuweza kutangaza utalii, lakini kutumia michezo kuweza kufanya michezo iwe ajira.
Vilevile katika mashindano hayo ya Rock City Marathon Albinism Sport Club, mshiriki mmoja aliibuka kidedea katika mbio za kilomita 10 kwa wavulana.
Mwenzetu kutoka klabu ya watu wenye albino ameweza kushinda. Anapopata ile zawadi inamsaidia kuweza kuendesha maisha yake ya kila siku, na hata hii inaweza kuwa fursa kwake kuonekana kwamba anaweza kukimbia, na itakuwa ni hamasa kwa serikali na wadau mbalimbali wa kimataifa kuona kwamba kuna umuhimu wa kuanzisha michezo ya watu wenye albino ya kitaifa na kimataifa, ili nasi tuwe sehemu ya mchango wa kukuza michezo na vipaji vya watu wenye albino Tanzania na dunia nzima. Kwa hiyo tunamshukuru sana Dada Isabela kwa kuona kuna umuhimu na sisi pia kuweza kushiriki michezo hiyo itakayofanyika Geita, nasi tutakwenda kushiriki pale kama klabu ya watu wenye albino. Tunamshukuru sana Dada Isabela kwa mwaliko wake, tutashiriki moja kwa moja kucheza mpira kule. Tunahamasisha wadau wengine kuweza kuunga mkono harakati hizi za kuweza kukuza michezo na utalii Tanzania.
Sambamba na hayo, walipata kushiriki mchezo wa kirafiki uliokutanisha na chama cha waandishi wa habari mkoani Mwanza na kushuhudia burudani ya aina yake. Mwandamizi na mwongozaji wa taarifa kutoka jijini Mwanza ni Mubarak Yona Mudathiri Mande na msaidizi ni Jimmy Sdor na msimulizi wako ni Lulu Jafar Huseni. Endelea kutufuatilia.